Tumetembelea kituo chetu kilichoko TALIRI Mpwapwa, na upande wa taasisi ya utafiti wa mifugo ni taasisi iliyoko chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi na imeundwa kwa sheria namba 4 mwaka 2012. Taasisi hii inayo majukumu ya kusimamia utafiti wa mifugo nchini, lakini kufanya utafiti na kufanya hifadhi za kosafu za mifugo, lakini pia kutatua changamoto zote zilizoko kwenye sekta ya mifugo. Na taasisi ya utafiti wa mifugo imejikita katika kanda saba. Kuna kanda ya mashariki, kuna kanda ya kaskazini, kuna kanda ya kati ambapo leo ndo tupo, kuna kanda ya magharibi ambayo tunategemea kuiunda hivi karibuni, lakini kuna kanda ya ziwa ambayo iko kituo chetu cha TALIRI Mabuki Mwanza, na kanda nyingine ni kanda ya kusini, nyanda za juu kusini iliyoko Uyole Mbeya, lakini na kanda ya kusini ambayo iko Naliendele, taasisi ya utafiti wa mifugo kanda ya kusini ambayo ni Naliendele. Sasa kama nilivyosema, majukumu yetu yanalenga hasa kutatua changamoto za wafugaji ili hatimaye sekta ya mifugo iweze kuchangia pato la serikali au pato la nchi hii katika muktadha wote mzima. Lakini ni kuhakikisha kwamba wafugaji wetu wanafuga kwa tija ili waondokane na umaskini, kwa sababu anaweza kaa na mifugo lakini ukamkuta bado ni maskini. Kwa hiyo katika kulifanya hili, tafiti zetu zinalenga kutatua changamoto na kuhakikisha sasa kwenye mnyororo wa thamani wa sekta yote au wa mifugo yote, ili uweze kuchangia kwenye pato la taifa, ili hatimaye tuione Tanzania yenye uchumi wa kati katika mchango wa sekta ya mifugo. Matokeo yoyote ya utafiti lazima yabadilishwe kuwa biashara. Kwa mfano, tumeona kwamba ukitafiti mifugo ukafanya breeding program au uzalishaji. Kwa mfano kama hapa mtaiona Mpwapwa breed. Mpwapwa breed ni matokeo ya utafiti wa kuchanganya damu ya kienyeji na damu ya Borani na damu ya Sahiwo ili upate mchanganyiko wa damu ambao unaweza ukahimili katika mazingira haya. Sasa kuhimili huko kunakuwa reflected kwa mfugaji. Mfugaji akifuga mfugo ambao unaendana na mazingira yake, hiyo moja kwa moja inamsaidia kutengeneza uchumi, kwa sababu ukimleta mfugo kwa mfano aliyezoea ukanda wa baridi tu, unajikuta katika mazingira haya hataweza kusurvive. Sasa tukipata mifugo ambayo ni bora katika mazingira fulani, unampa mfugaji, mfugaji sasa anaweza kafuga kwa tija na ikamletea faida pasipo changamoto, na unakuwa umetatua changamoto kitafiti. Matokeo haya sasa yanaenda kwa mfugaji. Lakini kwa upande wa malisho pia tumekuwa tukifanya tafiti mbalimbali za malisho. Malisho tumefanya tafiti kwenye kanda za baridi, nyanda kame na sehemu mbalimbali. Na hiyo yote ni kuhakikisha kwamba kile tunachokipeleka kwa wafugaji ili kiweze kuleta tija kiendane na mazingira yaliyopo pale ili yainue uchumi wao.